إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo si lenye kufichika kwa kila mtu, sawa ni Muislamu au si Muislamu. Kila mtu atakufa, shapangiwa siku yake na hali yake ya kufa. Hili ni jambo ambalo kila mtu analifahamu. Maulama Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika wasia wake asema, alhafu ala dhikri almaut, twahimizwa na tupendekezwa kufikiria jambo la kifo. Watu wengi sana hili jambo hawapendi sana, hasa hasa ukiwa satoa darasa hizi utaona watu wanachukia kwa sababu wanavyopenda kuishi. Wa annahu la yanbaghi lilmu'min, haipasi kwa mu'mini an yaghfala anhu, kughafilika nayo. Falmautu haqqun, kifo ni cha haki, ni cha ukweli. Wala budda minhu, na ni lazima kitatupata. Wala budda min liqaihi, na ni lazima tutakikuta hichi kifo, kama si leo ni kesho. Wewe angalia katika hii Ramadhani tumezika wangapi? Kuna watu katika mwezi wa Ramadhani waliingia wanafunga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachukua kabla mwezi wa Ramadhani haujaisha. Na kila mtu amepewa umri, hujui utakufa lini. Sheikh Ibn Baz asema fayambaghi an yakuna ala albal hatta yasta'idda lihadha alhadath alazim, inapaswa iwe katika akili ya mtu mpaka ajiandae kwa ili tukio lilokuwa kubwa. Kifo ni tukio lilokuwa kubwa zaidi. Khutba nimeanzia na utangulizi huu, nitazungumzia alamat husn khatima. Kuna alama za mwisho mzuri. Tumezungumza kuwa kifo kitawapata watu wote. Kuna baadhi ya watu wanapata vifo vizuri na kuna wengine wanakufa kifo kibaya. Na hii kabla sijaingia katika maudhui hii, maulama wanasema yakikupata katika haya mambo ambao inatarajiwa ni katika vifo vizuri, ni lazima uwe ni Muislamu na vile vile lazima uwe ni mwema, kwa sababu yaweze akakupata hii ikawa si mwema, sasa ikawa haikunufaishi. Alula, ya kwanza, nutquhu bishahadati inda almaut, ni kumtamkisha shahada wakati anapokufa mtu. Yule ambaye unamuona alama za kifo zimemjilia pale, kisha ukamwambia la ilaha illa Allah. Kwa hadithi ya Uthman radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye mwisho ya maneno yake ni la ilaha illallah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu bisanad al-Hasan an Mu'adh radiyallahu anhu. Sheikh Al-Albani akaisahihisha katika Ahkamul Janaiz. Hii nukta ya kwanza kabla sijaingia ya pili ni kuwa ni lazima kwa kila Muislamu ajue maana ya la ilaha illallah, ajue maana yake na ajue masharti yake na ajue mambo yenye kupinga la ilaha illallah. Sio mujarrad wa baadhi ya Waislamu ukawasikia la ilaha illallah kisha ukamwambia nini maana yake, asema mimi sijui. Wengi Waislamu wanasema la ilaha illallah, lakini ukianza kumuuliza nini maana la ilaha illallah hajui kusema. Ima atatoa taarifu, maelezo ya tablighi, la khalika illa Allah, hakuna mwenye kuumba isipokuwa ni Allah. Ama atatoa taarifu, maelezo ya hizbiyin, harakiyin, hawa makhawarij, ikhwan muslimin, atakwambia la hakamiyati illa Allah, hakuna mwenye kuhukumu isipokuwa ni Allah. Sai man kana akhir kalami la ilaha illallah dakhala aljanna, yule ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illallah ataingia peponi. Ndio kuona hapa, ikiwa umempata yule mtu yuko katika sakaratul maut, unaambiwa uizungumze kwa utaratibu, umwambie la ilaha illallah, alafu unamwacha. Akinyamaza unatulia. Akizungumza mazungumzo mengine ya upuzi ama ya kidunia, labda akasema wanangu majumba, magari, wanangu na kadha kadha, pale unarudia tena la ile kwa lutfin, kwa upole. Na hapa dakhala aljanna, maulama wanasema inakuwa maana mbili, kwa sababu Waislamu kuingia peponi wako katika vigawanyo. Kuna wengine wataingia peponi bila kuadhibiwa wala kuhesabiwa, yani yadkhuluna janna bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi bila kuadhibiwa wala kuhesabiwa. Na kuna wengine watahesabiwa alafu wataingia peponi, alafu kuna wengine wataadhibiwa. Lakini sasa hapa ni yule ambaye atakayefariki na imani ya tauhid, hata kama ataingia peponi, hata kama ataingia motoni, lakini mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi. Athania, katika jambo la pili ni almaut, ni mtu ukampata amefariki, kisha ukapata katika paji lake au bapa lake ukapata jasho. Unafahamu kutolewa roho si mchezo, kuna uchungu, na ili kuona wale malaika si mchezo, kwa sababu unawaona katika maumbile yao. Kabla hajakuja malakul maut, anakuja malaika 40 wanakuwa upeo wa macho yako. Sasa mtu pale anapata ile dhiki. Sasa ukimpata mtu amekufa katika watu wema, alafu ukapata katika paji lake kuna nini? Kuna jasho. Hii pia ni alama nzuri. Lihadith Buraida ibn Husayb al-Aslami radiyallahu anhu annahu kana bi Khurasan, alikuwa Khurasan. Faada akhan lahu, akamtembelea ndugu yake. Na hapa tupata fadhila ya kutembelea wagonjwa. Fahuwa wa huwa maridhun, yani faada akhan lahu wa huwa maridhun, akamtembelea ndugu yake hali ya kuwa ni mgonjwa. Fawajadahu bilmaut, akampata ashafariki. Wa idha ya'raqu jabinuhu, akapata katika paji lake kuna jasho. Faqala Allahu akbar, akasema Allah ni mkubwa. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mautul mu'min bi'araqil jabin, yani kifo cha muumini ni kufariki hali ya kuwa katika paji lake kuna nini? Kuna jasho. Hii pia ni katika alama moja katika alama ya kifo kizuri. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Athalitha, alama ya tatu, almautu lailatal jumaa au naharaha, au almautu lailatal jumaa au nahariha, kufariki usiku wa kuamkia Ijumaa au mchana wake. Ile jana ule usiku wa kuamkia leo na huu mchana wa Ijumaa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu, atakayekufa, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, au lailatal jumaa, au usiku wa kuamkia Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnatal qabr, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na fitna ya kaburi. Tunafahamu kama la yakhfa alaikum kuwa kaburi kuna vitu kule ndani yake, na hii ni i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, kinyume na baadhi ya mapote yenye kujinasibisha na Uislamu, wao wanapinga. Juzi katika YouTube naangalia hivi, nimekutana na mzee mmoja mpumbavu sana, mtu mzima, ana mvi, aojiwa Tanzania kule, asema hakuna pepo wala hakuna moto wala hakuna adhabu al-qabri. Akaambiwa ikiwa pepo ipo basi kamuulize mamako. Subhanallah, sisi asili yetu tutoka kwa mama zetu tumezaliwa. Sasa kamuulize mamako yule, utaenda wapi? Na ni Muislamu azungumza maneno haya, ma fil janna wa ma fil nar, hakuna pepo wala hakuna moto. Hizo ni porojo zenu mazungumza nyinyi. Haya, subhanallah. Sasa mtu kama huyu mwanzo ataka aangaliwe akili. Akili iko sawa? Ikiwa akili iko sawa, anaelimishwa. Ikiwa na elimu, hukumu yake ni kuuawa huyu. Katika hukumu za Kiislamu ni kuuawa tu. Sasa kuna watu wanapinga. Sasa mwenye kufa usiku kwa mke Ijumaa au mchana wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na fitna ya kaburi. Katika kaburi kuna vitu viwili. Kuna fitnatul qabri na kuna adhabul qabri. Hivi ni vitu viwili tofauti. Fitnatul qabri ni sualul malakain, ni kuulizwa maswali na wale malaika wawili ambao nani? Munkar na Nakir. Hawa ndio malaika special Allah amewaweka katika makaburi. Atakapoingizwa mtu, basi hawa wanakuja na kumketisha na kumsikasika na kumwamsha, yani kwa kumshika katika mabega yake, kumtingisha, kisha kumwambia marabuk, ma dinuk, man nabiyuk, nani Mola wako, dini yako, mtume wako. Sasa hawa ndio nini? Fitnatul qabr. Sasa huyu anayekufa usiku kwa mke Ijumaa au mchana wake, Allah amemhifadhi. Sio mtu akanywe sumu Alhamisi atakufa Jumapili huyo. Turudia tena, mwenye kufa kifo hichi awe mwema, sio ni mtu amekwenda baa akauawa usiku kwa mkia leo au mchana wake. La, ni mtu awe mwema, ayakuna saliha, awe ni mtu mwema. Alafu adhabu alqabr ni mtu ikiwa anakidhi haja ndogo, hajikingi na mikojo yake. Na hii wako baadhi ya wazee, hata pia kina mama, vijana, mtu anaingia kichakani pale anakojoa bila kujitahirisha, huyu adhabu alqabri inamsubiri. Au mtu akawa na sifa ya umbea, annamima, kama tunavyoona zile nchi za uzunguni kule Amerika na nyinginezo, katika Mayahudi wana kitu cha umbea na fitna, kuchonganisha watu, alafu watu wanapigana. Mtu akiwa na tabia kama hii ya fitna ya kuchonganisha watu, pia adhabu alqabri inamsubiri. Arabia, katika la mwisho ambayo tutalimalizia kwa leo, Jambo la nne ambalo mtu akilipata itakuwa amekufa kifo kizuri, almautu ala amalin salih, ni mtu kufariki huku anafanya kitendo kizuri. Amalun salih, kitendo kizuri, sio waliobuni watu wakaketi watu sehemu za riadha kule ama Mambrui wakaamua hili jambo ndini. Tendo zuri lilokusanya mambo mawili, al-ikhlas, unafanya kwa ajili ya Allah, alafu pili mutabaati rasul sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tendo zuri. Sasa mtu akifa katika maulidi, huyu amekufa katika kitendo kibaya. Akifa katika burda, katika samai na nyinginezo, katika mambo ya kikhurafi yale, huyu itakuwa amekufa kifo kibaya. Sasa mtu akafa katika matendo ambayo kayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi juzi katika huu mwezi wa Ramadhani, katika msikiti ule Bondeni pale, na utarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amempatia kifo kizuri. Kuna bwana wakati wa salatu tahajjud, wakati wa sujudu ndio akafariki. Watu walipotoa salamu, ukimwangalia hivi mtu ashakwenda. Sasa kwa mfano mtu akafa katika kitendo kilicho kizuri, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qala la ilaha illa Allah ibtighaa wajhi Allah, yule ambaye atakasema la ilaha illa Allah hali ya kutarajia na kutaka uso wake Allah, khutima lahu biha dakhala aljanna, akamalizikia nayo, basi huyu ataingia peponi. Yani kwa mfano mtu akasema la ilaha illa Allah, ndio ikawa ndio sababu yake ya kufariki. Waman sama yawman ibtighaa wajhi Allah, na yoyote mwenye kufunga siku moja. Hapa yawman nakira fi siyaki shart, hii nakira katika mtiriko wa sharti taum, inaenea siku moja, sawa ni katika Ramadhani au siku yoyote, akafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini isiyo na mafungamano na mambo ya kizushi. Waman sama yawman ibtighaan wajhi Allah, mwenye kufunga siku moja hali ya kutaka uso wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, khutima lahu bihi, akawa amehitimishiwa na kumalizikia nayo, dakhala aljanna, atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Waman tasaddaqa bisadaqatin, na yote atakayetoa sadaqa. Kuna baadhi ya Waislamu hawatoi, yeye ataka kupewa tu, mtu bakhili, yani anaona ugumu kuzitoa pesa zake, lakini pesa anazitoa kwa warembo kule wanawake, anazimwaga tu pesa. Lakini msikitini akaambiwa labda kuna shida, kuna token, labda walimu hawajalipa mishahara, mtu anakuwa ni mgumu. Waislamu mtakana mtu asiwe hivyo, mtu atakana atoe. Ile mali unayoitoa ndiyo itakayokusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ile mali utakayoibakisha italeta balaa, wala siyama katika waratha, wenye kurithi wale waweza wakauana. Sasa mtu atakana atoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman tasaddaqa bisadaqatin, na yule atakayetoa sadaqa ibtighaa wajhi Allah, hali ya kutarajia na kutaka uso wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, khutima lahu biha dakhala aljanna, akakhitimishiwa nayo, basi huyu ataingia peponi. Hadithi akhrajahu Ahmad an Hudhaifa radhiyallahu anhu, Sheikh Albani akaisahihisha katika Sahih Targhib. Maulama wanasema min alamati husn alkhitam an yamuta alabdu saima, katika alama miongoni mwa alama nzuri za mtu kumalizikia nayo ni mtu afariki hali ya kuwa amefunga, kama vile Uthman radhiallahu ta'ala anhu, wale makhawariji walimuua hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Ndugu zangu katika imani, tutaendelea katika Ijumaa itakayokuja, lakini ni kama nilivyoanzia mwanzo, tuweni ni wenye kuzingatia kwa wenzetu walioondoka. Huu umri tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatujui tutakufa lini. Leo tumeghafilika na hii dunia, subhanallah. Waislamu wameghafilika kiasi kikubwa sana, yani mpaka Muislamu ukimtajia jambo hili anakuwa anasinywa, na hii dalili mbaya. Muislamu atakana kila wakati afikirie kifo, kwa sababu ukifikiria kifo unakuwa mzuri, unaangalia makosa yako yako wapi, na hasa hasa wazee, ushatoka mvi, basi jiheshimu, wakati wowote waweza kuondoka. Wallahu musta'an. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.